One Day Yes TV Online. Sisi.
Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV online kwenye mic Duke Madini nazidi kunguruma kama na hivyo nazidi kumwaga cheche, na hapa nimekutana na Blaza na kuna watu wanaomfahamu kama msanii hapa kwetu Nyarugusu anazidi kufanya vizuri kabisa, na tunakwenda kumoji maneno mawili sasa tena, kama unavyomuona anatupia kinoma afu mfukoni ana simu kali kama namna hiyo, na nyuma kamera director Saka anazidi kufanya mambo makubwa, anazidi kutuwakilisha One Day Yes TV online. Mambo vipi kaka?
Fresh.
Kama kaa mwingine anasemaje?
Ndio nyama. Yako poa blaza.
Sasa naona umetupia kinoma noma.
Ya kawaida star mtupie.
Alafu tukiangalia ni black black inakaje?
Hii hapa. Fresh tu tunaona mwenyewe.
Black black. Alafu hiyo inachukua gharama shilingi ngapi?
Ndio. Hii hapa. Hii hapa nimechukua 15,000 hivi nimechukua hii hapa.
Yes. Tukienda juu chini yote nzima inachukua gharama shilingi ngapi?
Hii hapa nimechukua 25,000, kiatu 70,000.
Yes. Labda tunaona una simu mfukoni na ni simu kubwa sana, inachukua shilingi ngapi?
Hii hapa simu nimechukua 400,000.
Lakini ni hatari sana.
Ndio. Nyama tu.
Yeah. Labda tuende kwenye upande wa music, labda tunakufahamu kama msanii hapa kwetu Nyarugusu Camp. Labda matamanio yako ya kufanya muziki, unatamani uje ufanye collab na msanii gani hapa kwetu Nyarugusu Camp?
Mimi hapa kwanza sio mimi tu. Kila wasanii hapa kwetu Kempo hapa wanatamani wao kama babu wa hapa, kwa sababu nikiongea babu wa hapa ni Nyago, ni Nyago man. Ya, Nyago ndo babu wa hapa, na mimi ndoto yangu mimi ni kuwa kama nani? Kuwa kama Nyago. Mimi siwezi kuvuka viwango niseme kwamba ndoto yangu mimi niwe kama Mondi, hamna. Inabidi kwa nivuke Nyago hapa, niende mbele niseme ndoto yangu niwe kama nani? Niwe kama Diamond. Ila nikiwa hapa ndoto yangu mimi niwe kama Nyago.
Kwa kama Nyago Man.
Ndio.
Sasa na labda kwenye hatua zako za wewe kuwa kama Nyago Man uko kwenye hatua gani mpaka sasa?
Mimi napambana, ila tu support ndio kila kitu kwenye maisha.
Support ndio kila kitu kwenye maisha.
Ndio.
Na ulianza kumkubali Nyago kwenye ngoma ipi hasa?
Toka niko tumboni mwa mama yangu.
Ulianza kumkubali Nyago.
Ndio, naamini hivyo.
Sasa kumbe ni hatari sana.
Si kisenge kwenu.
Yes, labda tungetamani utumbie hata wimbo mmoja wa Nyago Man ambao unaujua kindaki ndaki.
It is my time to go internationally. It is my time to go to the world. Oh, big star Kempo. Oh, big star Kempo. Oh, big star. Yeah, so babu si kisenge.
Sasa anatisha sana. Sasa ni hatari.
Yeah.
Labda neno gani au neno moja la kumwambia yeye Nyago Man mwenyewe?
Mimi kama mdogo wake, mimi neno yangu tu nambariki brother yangu. Tafika mbali.
Una bless sasa.
Yeah.
Kumbe ni hatari sana.
Uhakika.
Yes, na labda tutarajie ngoma gani kutoka kwako ambayo itakuja kufunika nyimbo ambayo imefanya vizuri It Is My Time hapa kwetu Nyarugusu?
Mimi sijui kama mimi sababu kisi mimi namkubali brother. Sijui kama naweza nikatoa ngoma gani ambayo naweza kufunika ngoma zake. Sababu kwa brother mimi namuogopa sana. Ndio.
Yaani unaweza ukatoa ngoma ambayo inaweza ikamfunika kabisa.
Labda yuko labda mimi naye.
Labda hiyo collab.
Yeah.
Kumbe ni hatari sana.
Unyama.
Unaona mkubali 100% au vipi?
Brother so 500.
500.
Yeah.
Anatisha sana.
Mbuzi kabisa.
Kwa hiyo hujawahi kuwaza au kuota siku moja unatunda, yani unafanya kitu kizuri ama unatunga ngoma ambayo itakuja kufanya vizuri hapa kwetu Nyarugusu?
Nishawahi kuwaza ila nikija mbeleni nikaangalia hivi namuona babu pale wa Kempo yupo. Matumaini nitoka, ila mimi nitapambana tu niwe kama babu wa Kempo.
Lakini usimpita usi.
Yaani nikimpira tu nitakuwa na nani, nitakuwa na ndoto ya niwe kama kina Mondi, Mablaza.
Kwa hiyo ndo yani ndo kilalo ambao kipo mbele yako si.
Ndio ni Nyago hapa kwetu, kila msanii hapa ndoto yake ni kuwa kama nani, ni kuwa kama Nyago.
Yes, na hapa kwetu Nyarugusu ni msanii gani ambao unamuona ni mpinzani wa Nyago Man?
Wapinzani walikuwa wengi. Sasa hivi tumebaki tu na hakuna mpinzani hata mmoja, wote ni utopolo tu sasa hivi.
Sasa hivi hakuna kabisa.
Kabisa.
Na kabla hajafanya hii ngoma ya It Is My Time, naye ndo alikuwa mpinzani wake mkubwa hasa.
Mimi sijaona kwa sababu Nyago ana ngoma nyingi. Ana ngoma nyingi ambazo zilifanya vizuri, iti collab, kila collaboration ya Nyago ilikuwa ni iti. Ya, na wengine wasanii walibebwa na nini na collab kupitia nani? Kupitia Nyago.
Kumbe ni hatari sana.
Ya, kama nani Diki. Ya, alibebwa kwa sababu kupitia Nyago. Kuna wengine wasanii wengi sana tu wakina nani?
Wakina Gaspar, wakina si wengine nani Bin Justin, kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Nyago.
Na kuna tetesi ambazo zinavuma sana mtandaoni kuwa hii It Is My Time ambayo Nyago ameimba ama ameifanya ni zawadi kutoka kwa Gaspar, inakaaje?
Nyago kwanza sijawahi kusikia hivyo tu kwamba Nyago anaandikiwa wimbo. Yaani leo ndio nimesikia sasa hivi hapa.
Eti sijui ameandikiwa na trend sana mtandaoni hiyo.
Ni watoto wao ndio wanatrendisha hivyo watoto.
Ni watoto.
Ndio.
Kwa hiyo unaaminia Gaspar hajamwandikia Nyago Man wimbo?
Na hawezi kumwandikia Nyago.
Labda neno moja kwa mashabiki wa One Day Yes TV.
Wafuatilie TV hapa kwetu. Bila hizi TV hapa kwetu hampati chochote kile. Kwa hiyo inabidi mfuatilie, subscribe channel ya One Day Yes kama hivi.
Yes, asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online. Ulikuwa nami mtangazaji wako DJ Prince, nilikuwa nafanya makeki, nilikuwa nafanya mambo mazuri nyuma kamera and director leo nifanya mpaka sasa hivi walitufanya si watu wote One Day Yes TV tunasikika na kuzidi kunguruma kila kona na kila kengwa. Na nafunga kipindi kama na hivyo director Sake, bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.